Kama mnavyojua sasa hivi mimi ni mtumishi, kwa hiyo nilikuwa naongoza ndugu zangu kiroho na hakuna jambo lolote ambalo linaenda bila Mungu kututangulia. Kwa hiyo huwa nawafanyia maombi usiku na mchana, ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kabla hatujafanya chochote na kabla sijaendelea, ningeomba kwanza tuombe, kwa sababu mimi siwezi kuongea chochote bila kufanya maombi. Yes. So tuombe. Baba Mungu, tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa rehema na baraka zako kwa siku hii nyingine tena kwa kutupa kibali cha kuiona siku hii. Sio kwamba sisi ni wema sana, bali ni kwa rehema na baraka zako. Mungu, tunasema asante kwa kutusafisha salama na tumerudi salama. Mungu, tunasema asante kwa kila kitu ambacho umetutangulia kule Korea na kufanikisha safari yetu kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya sisi wasanii. Mungu, tunamweka rais wetu, mama yetu mikononi mwako, ukamfunike na ukamlinde kwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Baba, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya maadui zake, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya shida zote ambazo zinamwandama mama yetu, ili aende akafanye kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya sisi wasanii. Baba Mungu, endelee kumbariki na kumfunika kwa damu yako. Tunasema asante, tunaomba tukishukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. So kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kupata nafasi hii, na mama ametupa nafasi kubwa sana sisi wasanii, na tumejifunza mengi sana. Kama nilivyosema, mimi nasisitiza tu tuendelee kumwombea mama sana, kwa sababu hii sio kwa ajili yetu wasanii peke yetu, ni kwa ajili ya taifa zima, kwa sababu sisi tunapozidi kupanuka ajira zinazidi kuongezeka kwa vijana wengi zaidi. Kwa hiyo kwa hayo nitamalizia tena baadaye, nimkaribishe kiongozi wangu aendelee kuongea, huku mimi naendelea kuwafanyia maombi. Mungu aendelee kusimamia.
Kazi kwa uzoefu wa go back to school, directors as well, pamoja na wasanii. I think kuna kozi mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia, na hilo ni jambo ambalo mama mwenyewe amesema, amepromise na ataweza kutusaidia katika hili. I think kitu chochote ambacho unakisomea unaweza ukakifanya kiprofessional zaidi rather than kuwa unabahatisha tu. Tunachohitaji ni perfection, since kila kitu kinachohusu kutengeneza wenyewe sio maisha halisi. Ndio maana hiyo ndio maana nzima ya filmmaking. Na hii ni kuanzia uandishi wa script. Nadhani tukiwa tumepata elimu tutakuwa bora zaidi katika kazi zetu. Nina uhakika hatutakuwa tunabahatisha tukishaingia field. Tunahitaji eneo maalum. This is me sasa saying, sisi kama wasanii tunasema tunahitaji eneo maalum kubwa, ambayo hii ni vitu ambavyo tumeviona hata tulivyokuwa tuko safari. Tunahitaji eneo maalum kubwa ambalo litakuwa linahusu kila kitu ambacho kinahusu utayarishaji wa filamu. Nikiongelea eneo maalum naongelea eneo ambalo lisilopungua heka 200. This is where we're going to find everything. Tutahitaji equipments, tutahitaji utilities ambazo zitatusaidia kwenye kudeliver and everything. Tumekuwa tukipata changamoto sana when it comes to locations tunapoingia site, kwa sababu unakuta tunapata challenge. Once unaenda kwenye location unakuta inabidi ufanye kazi due to mood ya mtu, due to mood ya mwenye nyumba. Mwenye nyumba siku hiyo akiamka yuko okay, basi ndio mna shoot. Akiamka na hasira zake hamshoot. Kwa hiyo tukishapata eneo maalum, yani kwa sababu sisi ni filmmakers, kila kitu ambacho tunatengeneza ni tunaandika. So what we need is perfection, na vitu vyetu vyote vinakuwa ni vya kuandikika, ni vya ku create sisi wenyewe. So we need to do it kwa ubora zaidi, and if we get hilo eneo tutafanya vizuri zaidi. I'm sorry. Kitu kingine, okay, so sorry. One thing ambayo najua, filamu ni biashara, na filamu inaweza ikatumika kama kitega uchumi cha kuinua, I mean, filamu ni biashara na moja kitu ambacho inaweza kuinua uchumi kwenye nchi yetu kwa asilimia kubwa sana. Hakika mama anastahili pongezi kubwa sana kwa kufikiria kufanya mabadiliko makubwa katika sekta hiyo. Wenzetu wanajitambua sana na wanaheshimu mno career zao, hawajichukulii poa. Na hichi ni kitu ambacho sisi wasanii wa Tanzania tuna lack, tunajichukulia sana poa. Na mimi nasema leo sitaki tena kujichukulia poa, kwa sababu nimeona the way wanavyoishi.
Sasa hivi ukisema unataka kumuona Wema, basi make sure kwamba unaniita Ngorongoro for meetings, unaniita Serengeti, sio unaniita kwenye mavibao kata, sijui kwenye masherehe utanikuta hapo kwenye nini. Lazima tujitambue sisi kama wasanii, na hapo ndo heshima yetu itakapokuja. So nilichokiongea, okay, where's my, what is my, sorry. Nakumbuka tulienda kwenye building moja, hiyo building ilikuwa ni special maalum for only color grading. Tukaonyesha jinsi ya picha inavyotoka from raw mpaka tunapata final product. Na tulimuuliza yule jamaa aliyekuwa anatuelezea pale, tukamuuliza hivi sisi tunaweza tukafanya na sisi filamu zetu tukazileta huku, wakasema ili mfanye color grading, wakasema yes, lakini kwa nini tufanye filamu zetu tuzipeleke na wakati tunaweza tukapata somo from here na tukazifanyia kazi wenyewe na tukaziproduce wenyewe, na huo uwezo tunao. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, lakini mama alichokifanya ni kitu kizuri sana. Sisi kama wasanii tunasema hatutomwangusha. Whatever that she's done, she should keep doing, na hatuwezi tukamdisappoint kwa sababu katuamini, na lazima tuoneshe kwamba na sisi anaweza akatushika mkono tukashikika. Okay. Kiukweli mimi binafsi msinione hivi, mimi ni napenda sana uigizaji na nahusudu sana kazi yangu ya kuigiza, na nina talent isiyo na kifani. Hapa najiona Angelina Jolie wa Bongo, na nina imani nikipata elimu kidogo zaidi nitakuwa zaidi ya hapo. So what I can say, mama ametufungulia njia na hatuna budi kumshukuru na kuthamini kile ambacho anaendelea kutenda. Baada ya kusema hayo, naomba Angelina Jolie. Baada ya kusema hayo machache, napenda kumpa Mama Samia shukrani zangu zisizo na kifani, maana tunaenda kufanikisha kile tulichokuwa tunakitamani kwa muda mrefu sana. Nikizungumzia filamu zenye ubora na zenye mvuto zaidi. Bongo Movie haiwezi kuwa Bongo Movie ile ile. Bongo Movie inaenda kubadilika kwa kiasi kikubwa sana.